Utakapokuwa wewe ni msafi wa ulimi, ni msafi wa moyo, ni msafi wa mkono, ulimi wako ukawa hausemi watu kwa uovu, moyo wako haujabeba chuki, lakini na mkono wako haunyoshi katika kuchukua haramu, ujue utapigwa vita na utatolewa na wale ambao kwamba wako kinyume na hivyo. Hilo lazima ulikubali tu, utapambana nalo katika ya maisha. Unapokuwa katika jamii ambayo kwamba imejaa corruption, unapokuwa katika jamii ambayo kwamba imejaa ufisadi, unapokuwa katika jamii ambayo kwamba imejaa uchafu, ukaja wewe ambaye kwamba ni msafi, wataka kutabikisha usafi wako, ni moja katika mawili, lanukhrijannak, tutakutoa, utatolewa kwa njia yoyote ile, kama ni kutolewa uhai, umalizwe, uliwe, kama ni kutolewa katika huo mji, ama ni hiyo kazi, ama ni hiyo sehemu, kama ni kubakishwa lakini ukawa huna sei, upo tu wewe ni kiwiliwili, huna karari, lanukhrijannak, ama urudi nyuma ufanye ufisadi kama sisi, au lataudunna fi millatina. Hiyo jua ni kaida, ni msingi ambao kwamba upo katika haya maisha, lazima uutambue. Swali ni kuwa hivi usafi ni kosa? Tahara ni kosa mpaka astahiki mtu kupigwa vita? Mpaka astahiki mu'min kufanyiwa vitimbi? Kama yalivyowapata mitumi wengine, yalimpata Habibuna al-Mustafa sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesajili hilo katika Al-Qur'an Al-Karim alipotuambia, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka au yaqtuluka au yukhrijuk. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru, pokuwa na kufanya vitimbi wale ambao kwamba wamekufuru, wafanyeje? Liyuthbituk, ili wakufunge, au yaqtuluk, wakuue, ama wakuue, au yukhrijuk, ama wakutoe. Alipangiwa hizo plani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wewe hufai kuwa katika jamii hii ya Makka. Hii ni jamii ya shirki, hii ni jamii ya uchafu. Anayetaka kufanya sampuli yoyote uchafu wakati wowote anafanya. Leo wewe unakuja kutuzuia. Au yakhrujuk, na fi'lan walimtoa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Anatoka siku hiyo Makka, anaelekea zake Madina siku ya Hijra, anauangalia ule mji wa Makka, anawambia innaki la ahabbul biladi ilay, hakika wewe ni mji ambao kwamba ninaupenda zaidi mimi. Walaula anna qaumaki akhrajuni minki ma kharajt, lau sio watu wako wamenitoa mimi nisingetoka. Sikutoka kwa kutaka kwangu, sikutoka kwa raghba yangu, nimetolewa. Na hilo alikuwa shapewa habari yake kutoka mwanzo wa wahi ilipoteremka Iqra. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda nyumbani akasema, nifinikeni, nifinikeni. Sayyidatuna Khadija alimchukua akampeleka wapi? Alimpeleka kwa Waraka ibn Naufal ibn ammi yake, ambaye kwamba alikuwa anafahamu kadhia za adyan samawia, dini zilizoteremshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika maneno ambayo kwamba Waraka alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama, alimwambia laitani akunu hayyan idh yukhrijuk au idh yukhrijuka qaumuk, natamani lau nitakuwa hai mimi pindi watu wako watakuja kukutoa. Mtume anashangaa, anamwambia awa mukhrijiyahum, hivi hawa watakuja kunitoa kweli? Itafika siku watafanya kitendo hicho? Sayyiduna Waraka ama Waraka ibn Naufal akamwambia, lam yati rajulun qattu bimithli ma jita bihi illa udi, hakuna yoyote ambaye kwamba alikuja na mfano wa hayo ulokuja nayo wewe, ya kuamrisha mema, ya kutaka watu wafate maelekezo ama mafunzo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Hajaja mtu na mfano hayo Illa udi, isipokuwa hufanyiwa uadui. Na wewe maadamu umekuja nayo sunna ni ile ile, utafanyiwa uadui na utatolewa, maadamu wewe umeshikilia tahara na usafi.